Umeona taarifa ya Mamelodi Sundowns wameachana na kocha wao Rulani Mokwena ambaye ameifanikisha timu hiyo kuchukua kombe la Afrika kwa maana ya African Football League msimu uliopita likiwa ndio linachezwa kwa mara ya kwanza, lakini ameisaidia pia Mamelodi Sundowns kufika hatua ya nusu fainali ya kombe kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika ya CAF kwa maana CAF Champions League. Rulani Mokwena, kocha wa kisasa kabisa Afrika, akirithi mikoba ya bwana mkubwa Pitso Mosimane ambaye naye alifanya Mamelodi kuwa tishio na yeye akafanya makubwa, lakini cha ajabu anaondoka Mamelodi Sundowns tena akiwa kwenye ubora wake. Sio kwamba labda amehitajika sehemu nyingine likawekwa donke nono, lakini anaondoka kwa sababu timu inaona ni wakati wa kuachana. E bana, hivi kwanza tuwekeje hapo? Unaiona Mamelodi iko sahihi kwenye kumwacha bwana mkubwa? Ni kocha kijana pia, alafu anafanya vizuri by the way sasa hivi.
Kusema kwamba wako sahihi au sio sahihi ni ngumu, kwa sababu wao kama timu huwaga wana mikakati ya kimikataba ambayo wamewekeana, labda tunahitaji tufikishe sehemu fulani sehemu fulani, usipotufikisha Hapo utaondoka.
Hujatufikisha, unaondoka. See?
Kwa hiyo inawezekana ni sehemu ya mkataba wake, labda ilikuwa hivyo. Wakati mwingine naweza nikasema si sawa kutokana na aina ya kocha na aina ya michezo ambayo amekutana nayo.
Oh.
Najua timu nyingi waga zinaweka hiyo mikataba ni mambo magumu, taratibu ngumu katika mashindano makubwa, lakini ukiangalia hata aina ya mechi ambazo amekutana nazo huko kwenyewe ameonyesha ubavu, mwamba, lakini ni vile tu tunasemaga sio risk, anajikuta anatoka, lakini ni kocha mzuri.
Ameonyesha ubavu,
Kama kuna sehemu nyingine anakwenda nafasi aende.
Aende. Simba anatafuta kocha hela, eh? Hivi vilabu vyetu vya Tanzania vina huo ubavu kumwachia kocha ambaye anafanya vizuri?
Tusubiri.
Kwa mfano kama tunafahamu kocha Nabi kwa mfano aliondoka kwa sababu moja ya sababu ni uhitaji ama kuhitajika kwenye vilabu vikubwa na hela nyingi ikawekwa. Kocha Gamondi leo akasema aondoke,